Kwingineko, wanamazingira kutoka kaunti ya Muranga sasa wanataka mradi wa ujenzi wa bomba kuu la kukusanya maji kutoka kanda ya kaskazini kusitishwa, wakisema kuwa utasababisha mito mikuu katika eneo hilo kukauka. Kundi hilo la wanamazingira linasema kuwa mradi huo unaolenga kuimarisha usambazaji wa maji katika jiji la Nairobi na maeneo mengine utasababisha ukame katika maeneo ya mito ya Maragua, Irati na Gikigi.
Tafadhali msimamishe hiyo mtaro ya kupeleka maji Nairobi ama Ndakaini, kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba sio maji ambayo yaliyofurika mnataka kuchukua, mnataka kuchukua hata ile maji ambayo tunatumia. Muranga haina maji ya mfereji, hatujapata maji. Walituabilia bilioni 2.5 ya kuja kuweka maji na kujaribu kurainisha maneno ya maji katika kaunti ya Muranga.
When the project was brought, they promised that that project is going to be tapping flood water only. So far, the project is 80% done at the upstream uptake. And unfortunately, the project has not been designed as it was said, it has not been implemented as it was designed, because it is not set to take the flood water. It is actually set to divert the entire river. So in a span of months, we won't have River Irati, we won't have River Gikiigi, and we won't have River Maragua. All of them three. The tunnel that has been dug, and the images are out for the public to see, and the videos have been taken, is that the three rivers are going to be diverted completely.